Mwana mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amelaani vitendo vya Israel huko Gaza kama mauaji ya kimbari katika ukosoaji mkali wa hadhara dhidi ya nchi hiyo kutoka kwa afisa wa Saudi tangu kuanza kwa vita. Akiongea katika mkutano wa viongozi wa Waislamu na Waarabu, mwana mfalme pia alikosoa mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon na Iran. Katika ishara ya kuboresha mahusiano kati ya wapinzani Riyadh na Tehran, aliionya Israel dhidi ya kuanzisha mashambulizi katika ardhi ya Iran. Kiongozi mkuu wa Saudi aliungana na viongozi wengine waliokuwepo wakitaka kuondoka kabisa kwa Israel kutoka katika Ukingo wa Magharibi na Gaza. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia alisema ni upungufu wa jamii ya kimataifa kwamba vita vya Gaza havijakomeshwa, akiituhumu Israel kwa kusababisha njaa katika eneo hilo. Prince Faisal bin Farhan Al Saud alisema mahali jamii ya kimataifa imeshindwa ni katika kumaliza mzozo mara moja na kukomesha uchokozi wa Israel. Viongozi katika mkutano huo pia walilaani kile walichokiita mashambulizi endelevu ya Israel dhidi ya wafanyakazi na vifaa vya Umoja wa Mataifa huko Gaza. Ready to grow? Market, sell and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.